Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, tunakutana kwenye zote kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mwijaku baada ya kuwa ameposti ile video ambayo ALIKIBA alikuwa na kina R. Kelly, Two-Face, vitu kama vile. Watu walikuwa ni wengi sana, walikuwa wasanii wengi tokea Afrika, lakini watu wanakuambia kwamba ule mchongo bana ulikuwa ni wa Airtel. Kwa hiyo wakabidi wachukue wasanii tofauti tofauti kutokea Afrika. Lakini wengine wanasema kwamba ile nafasi ya ALIKIBA ilikuwa ni nafasi ya Ben Pol, lakini Ben Pol walipoenda kumchukua Ben Pol alikuwa anaumwa akashindwa kwenda kufanya kazi, kwa hiyo ALIKIBA akawa ameenda. Lakini pia wengine wanasema kwamba Mwijaku kipindi kile ALIKIBA of course alikuwa kwenye peak, alikuwa na trend sana, na ndio hicho kipindi ALIKIBA aliweza kupata nafasi hiyo. Lakini ingekuwa kama sasa hivi basi ALIKIBA hiyo nafasi asingeipata, maana hana chochote ambacho anaweza kakiimba kumzidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo lazima mkae kwa kutulia na muelewe kwamba Diamond ni mkubwa kuliko nyie. Mwijaku ameposti tu hiyo video na kaja akisema kwamba tunaposema msanii international tunamaanisha hivi. Mwambie na wewe bado hujajitafuta pumbavu zako wewe. Huyu hapa mfalme sasa kutoka Kings Music, mfalme ALIKIBA. Huyu hapa akaja akisema kwamba anaita ni music, anajiita ni Music Terminator. Anasema kipindi hicho ndio ALIKIBA kipindi hicho ALIKIBA ndio alipitwa na mtandao wa mziki wa Soviet kuwa albamu ya Cinderella ndio the most selling album 2009. Hii nyimbo ilirekodiwa mwaka 2010 wakati wa kuelekea kombe la dunia South Africa. Nyimbo iliandikwa kwenye jarida la Billboard mwaka 2011 na kumfanya ALIKIBA kuingia katika orodha ya best beats wa Billboard, akifuatiwa na Taylor Swift na Drake. Kumbukeni mwaka 2009 King Kiba aliwashinda Two-Face Idibia na Beyonce kwenye tuzo kubwa za Umoja wa Vyombo vya Habari Uingereza. Yaani ndipo alipopata jina akawa barozi wa Airtel. Hivyo alijibeba mwenyewe kwa uwezo wake miaka ya 2011. Hii ilimfanya ALIKIBA kuwa maarufu sana kiasi ambacho light kama mitandao ya kijamii ingekuwepo kama sasa hivi basi angekuwa mbali sana. ALIKIBA ana alama kubwa sana kwenye mziki kuzidi msanii yeyote. Nyimbo hii ilikaa kwenye chati za Billboard hadi ilishinda the most inspirational song of the world BET. 18 Group ilikuwa ikijumuisha African Superstars ambao alikuwa ni 7, jumuisha na R. Kelly ambaye alikuwa ni 8. Kasoma website ya Billboard. Bahati mbaya sana kundi hili lilififia baada ya R. Kelly kuanza kuingia kwenye mgogoro wa kesi na vitu vingine kama vile. Huyo anasema kwamba hamna kitu hapa. Mfalme hana tuzo, kaanza mziki kitambo, kapitwa na Mondi kila kitu. Ana tuzo ngapi? Labda yeye kila msanii anayetoa anafananishwa na Mondi. Waya sio yeye, huwa anakaa muda mrefu bila kutoa nyimbo. Wasa kwamba nyie ndio mnaongopeana. Mfalme mnamjaza kichwa na yeye anajazika siku zote. Anafaulu, lakini ukweli ni kwamba hamwezi Diamond. Yeye anajaribu tu kupambana na Diamond, lakini ukweli hamwezi. Hapo huyu mpuuzi Diamond angeshirikishwa sijui angeimba nini na voko yake ambayo hana kabisa. Weka ungesikia tu weka mama Dangote aye. Aiseti Ricardo Momo, twende kushoto kulia, e bwana we. Wasema kwamba huyu R. Kelly si ndio yupo jela kwa makosa ya kuwabaka watoto wadogo. Wasema kwamba najivunia kupiga pesa kupitia okay. Mwijaku hapo ni baada ya chaguo namba 1 ukanda wetu ukapata uzuru, ikibidi aende huyo kisauti, na baada ya hapo badala atumie hiyo nafasi akaja kukaa nyumbani tu. Wenzake nafasi kama hiyo wasingeiache ipite hivi hivi. ALIKIBA ni mtu ambaye hajielewi. Wasema hapa ilikuwaga nampenda Kiba, ujio wa Mondi tu ukavuruga kila kitu, ila upendo wangu kwa brother AY haujawahi kushuka hata siku moja. Alikuwaga mbele ya muda sana. Mshikaji yule alikuwa anajipambania kufika mbali kimataifa, ila Diamond naye amekuja anajifanya anapita mle mle kwenye njia za kina AY. Wasema Kiba alipata nafasi ila akashindwa kuitumia. Simba hajaipata kama hiyo, ila anapepea kinoma sana. Mpeni Simba maua yake mapema. Wanasema kwamba anapagawishwa. Okay, wanasema kwamba wewe ingekuwa ni mwanamke Mondi angekuwa akasha kukula kitambo sana. Wanasema kwamba unatafuta siku mbili lakini hamfanikiwi kumshusha Diamond hata mkimzungumzia kwa mabaya.
Wasema Mwijaku Shemela, ukimfuatilia matusi jamani, sio vizuri. Wasema alipopata hii nafasi alitumia fursa gani jamani? Alikiba hajiongezagi tatizo, yani hanaga akili. Wasema ni kubwa sana, nimekumbuka mbali sana, achana na mambo ya timu nani sijui timu nani. Itafakari tu taratibu utaelewa. Hii ngoma ilikuwa ni hatari sana, ilifanya vizuri kipindi hicho. Diamond alikuwa hana chochote. Mwijaku sema hapo Mwijaku bado bwana Diamond alikuwa hajatoka vizuri kwenye game. Unadhani angekuwa ameshatoka hiyo nafasi Alikiba angeipata au angebaki tu kulialia? Mkae mkijua Diamond kwa sasa ndo kateka soko la Tanzania. Mwijaku kuleta fakti kama za Mwambino, mziki wake na sauti yake ndio iliyompeleka mbali Mwambino. Maana tulimjua Mwambino kwa sababu alikuwa anajua kuimba vizuri kuliko wote kipindi hicho. Hadi leo naona amefika hapo ambapo yupo. Wasema king kama king, lakini ni mtu mbadi, mtasubiri sana. Sasa kwa akili yako kipindi hicho angekuwepo Diamond, unategemea Lakeli angemchukua Alikiba? Alikiba amechukuliwa kwa sababu Diamond kipindi hicho alikuwa hayupo, na ndio maana akavimba, anavimba na kutamba. Lakini ukweli ni kwamba light kama angekuwepo wala asingepata hiyo nafasi ya kuimba kabisa. Trust me. Kwa maana nawaambia light kama angekuwepo Diamond kipindi hicho basi wasingepata nafasi ya kuimba, asingepata nafasi hiyo Alikiba. Kwa hiyo Alikiba amshukuru sana Diamond kipindi hicho alikuwa hajatambulika sehemu yoyote. Alikuwa anajulikana Tanzania tu, lakini mambo yalikuwa bado hajawa mazuri kivile. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa kabisa ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa ajili kabisa na vitu vyote ambavyo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata vitu vyote ambavyo sisi tunakuwa tunapita nazo kwa wakati. Kusema baadaye ndapo ja akibless you once usimi kwa updates na info za kutosha zaidi. Ciao.